Mwezi huu wa Mei kwa wengi ni mwezi wa kuadhimisha afya ya kiakili. Ni afueni kwa wanaozongwa na mawazo au afya ya kiakili baada ya wabunifu kutoka kaunti ya Machakos kubuni teknolojia inayowezesha kupata ushauri kutoka kwa daktari wa afya ya kiakili bila malipo.
Currently, I run an application called Mental Wellness Center, an online platform to provide psychosocial support or counseling online. The idea came when the lockdown started. You could not visit a counselor, but what if you could? What if there was a way to bring the counselor to you? And hence the idea of the Mental Wellness Center was born.
Kupitia mtandao huo, mteja anaweza kuzungumza na daktari wa afya ya kiakili bila kujulikana. Kulingana na Roman aliyebuni teknolojia hii, mbinu hii ilibuniwa ili kuwawezesha kujitokeza kwa wingi.
What it does basically is create safe rooms or safe spaces for you to talk anonymously with a counselor without fear that your identity might be compromised in one way or the other. The chats themselves are end-to-end encrypted, and not even the back-end developers can see whatever you talked to or with your counselor.
Teknolojia hiyo ambayo kwa sasa inatumika na zaidi ya watu 200 imeweza kuwasaidia wengi kupata usaidizi kutoka kwa daktari wa afya ya kiakili.
The larger Health Info project has been in play since April last year, and Mental Wellness Center was shipped with the Health Info application April last year. But since, as a standalone application, it has been in the Play Store since September last year, and we have seen a considerable growth in the user uptake.
Alex Mavuti ambaye ni mmoja wa madaktari wa afya ya kiakili na anayetoa ushauri katika teknolojia hiyo amekiri kuwa ameweza kuwasaidia wengi wa Wakenya kupitia mbinu hiyo, lakini kwake bora aweze kuwasaidia kuepukana na msongo wa mawazo na nyinginezo.
Katika hii field ya psychology ama hii field ya counseling na haya mambo yote yanahusiana na kiakili, it is okay not to be okay. Kwa hivyo wakati unapata mtu amepatwa na hii shida, unasikia hauko vizuri, hauko vyema, kitu ya kwanza tunaambia watu ama tuna advise watu ni kuongea, speak out. Tafuta mtu uongee, eleza mashida yako. Hata huwa tunasema kwa kizungu, a problem shared is half solved.
Roman ana ndoto kuwa teknolojia hii itaweza kuwasaidia watu wengi zaidi.
It has benefited people. We had a case last year of a person on Twitter who actually wanted to commit suicide, but we intervened, and actually one of our counselors, Cynthia, has been taking him through the healing process, and that is one of the case study that has actually worked and which the client is free with us sharing the story.
Wakiwashauri vijana walio nyumbani kutumia talanta zao kwa manufaa yao na ya jamii ili waweze kuepukana na duli la umaskini.
The thing is, kama uko na talent, usikalie, act. Inaanza tu na small steps, ukigrow, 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 ukigrow.
Roman amebuni teknolojia zingine zinazotumika na jamii kama iVote, teknolojia inayotumiwa na Chuo Kikuu cha Machakos kuendeleza uchaguzi.
There are other applications that we have been developing before even the Mental Wellness Center came into play. Personally, I am the founder of iVoting, an intelligent voting platform which has been used by Machakos University Students Association in their elections for the past 3 years, and we are hoping that we might move on to other institutions.
Ama kweli, akili ni nywele na kila mtu ana zake.